Yes, on your favorite segment leo kwenye CHECHE. Tuko na beef ambayo linaendelea kati ya Daxo Chali na Haitham Kim. Pamoja na kwamba hili ni beef ambalo linaendelea, ila hili ni tatizo ambalo tumeshaliona mara nyingi sana kwenye Bongo Flava, pale ambapo msanii anaondoka kwenye record label fulani au kutoka kwenye mikono ya manager fulani, basi kama kuna kazi zozote ambazo yule manager alikuwa na mchango nazo kwenye kazi za ule msanii, hatataka tena ule msanii aendelee kuzitumia au atajaribu kuzuia zile haki ya zile kazi yule msanii asifaidike nazo. The same thing tunaona sasa hivi Haitham Kim akidai haki za muziki ambao waliofanya chini ya Daxo Chali, na Daxo Chali alikuwa ni mgumu kidogo kumpa haki hizo. Tumeingia mtaani na watu kwenye CHECHE wamezungumza.
Hiyo ishi inakupo sio fresh, kutokana kwamba wale walikuwa na mkataba mwanzo, kwa hiyo pale ndani ya wakati wana mkataba ndio ilikuwa ni vizuri kama kuuza kazi na kuweza kujua mapato yamepatikana vipi, waweze kugawana wote wawili. Lakini endapo wameachana alafu bado meneja anaendelea kuuza kazi za msanii bila idhini yake au bila ruksa yake, huo unakuwa kama ni wizi fulani.
Labda pengine wanaweza kama farakana tu kwa mambo ya kawaida, yani kwamba ile kuto kufuata mkataba, labda kwamba tu wameachana bana, mimi sitaki kufanya kazi na wewe, na mkataba labda unaruhusu bado waendelee kufanyaje kufanya kazi pamoja, lakini msanii tukaamua kusanuka bana, ngoja mimi nifanyaje niondoke. Kwa hapo, kwa mimi ninavyohisi, meneja anaweza kuendelea kuuza zile kazi na kuzitumia kazi ambazo kama rekodi mwanzo ambazo zilikuwa ndani ya mkataba, nadhani ni sawa. Ila kama ameondoka kabisa na kuvunja mkataba kwamba bana tuvunje mkataba mimi na wewe, sitaki tusijuane, nadhani pia zile kazi zinaweza zitumike kwa mtu yoyote, sio kwa msanii pia sio pia kwa meneja. Yaani inabidi kama inawezekana labda zitulizwe tu, zikae pembeni kabisa.
Msanii anakuwa apati manufaa kupitia kazi zake, ila tu management inakuwa inapata manufaa kupitia msanii, na ndio kitu ambacho sio kizuri, ni unyonyaji, ni ukiukwaji. Umeona? Napenda kutoa mawazo kwamba si kitu kizuri kwa watu kama hao, wanapotosha wasanii, wanaharibu wasanii, wanakandamiza wasanii, na uchumi wa nchi pia unayumba kupitia wao, kwa sababu wao wanafanya kazi ili kulipa kodi. Umenielewa? Sasa inapotokea kwamba unamnyonya yule msanii kutumia kazi zake hizo hizo zinazomuingizia kipato, kiukweli tunakuwa tunakosea tu, tuko kinyume na maadili.